KTN.
Tuelekee Laikipia. Zaidi ya wakulima 200 katika kijiji cha Gathingi, kaunti ndogo ya Laikipia ya Kati, wanalalamikia baada ya mazao yao kuharibiwa na ndovu waliovamia mashamba yao. Wakulima hao sasa wanahofia usalama wao na hasa wa watoto wao wanapokwenda shuleni, huku wakitishia kuwaua wanyama hao endapo huduma ya wanyamapori nchini KWS haitadhibiti hali hiyo. Akida Kasim na maelezo zaidi.
Wakulima wa Gathingi wanalalamikia uvamizi wa mara kwa mara wa ndovu, hali wanayosema imewasababishia hasara kubwa ya kifedha baada ya mazao yao ya shambani kuharibiwa wakati wa uvamizi huo. Wakizungumza na wanahabari, walisema ndovu hao huvamia mashamba yao kila wiki, jambo linaloendelea kuwatia hofu, sio tu inawaacha bila chakula, bali pia kuwaweka watoto wa shule katika hatari kubwa.
Sasa hizi ndovu zimetusumbua miaka 2 inaenda. Tunakuliwa mboga, tunakuliwa kila kitu. Hakuna kitu tunaona kwa serikali.
Wakulima sasa wanaitaka serikali kupitia shirika la KWS kuingilia kati mara moja, wakidai kuwa endapo hatua haitachukuliwa hawatakuwa na budi ila kuchukua sheria mikononi mwao. Aidha, wamedai kucheleweshwa kwa fidia kutokana na uharibifu wa awali licha ya kuwasilisha kesi hizo miaka ya nyuma.
Hiyo ndovu iko hapa ni karibu sasa ni kama miaka 2. Mbeleni hakukuwa na ndovu hapa. Pahali zimetoka. Surely, watu wa KWS please mtusaidie. Pahali zilitoka hizo ndovu zirudishwe huko.
Naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuri ametoa wito wa hatua za dharura, akibainisha kuwa maeneo mengi ya kaunti yameathiriwa na wanyamapori na wakazi wameachwa bila msaada.
Mimi tumekuwa na kikao na wao nikawaambia enough is enough. Kama ni maneno ya destruction, mimi tumeongea na KWS, ile kitu nataka kutoka kesho, maneno ya compensation, zile program zote wamepewa, zile makaratasi zote wamepewa, hatutaki kusikia wananchi tena wanalalamika. Watu wakuwe compensated, documents zote zitakuwa zimewafikia kesho. Tunataka compensation ya watu wetu.
Msimamizi mkuu wa KWS Laikipia Welton Gathungu amethibitisha uvamizi huo akisema ulisababishwa na kubomolewa kwa uzio wa ADC Mutara mapema mwezi Mei, lakini akawahakikishia wakaazi kuwa jitihada za kukabiliana na changamoto hiyo zinaendelea. Akida Kasim, KTN.
Wakazi kutoka eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu wameandamana wakipinga ongezeko la baa zinauza pombe haramu.